Msimamo ni? Msimamo ni? Msimamo. Sasa kwa sababu vile Mheshimiwa His Excellency amewaambia, alikuwa ile ya speaker ni mimi nilitoka. Hii ya AG ikafanywa ukarabati. Hata saa hizi mnaona vile inafanywa. Hii ya waziri Ruto akafanya mambo yake. Si sasa mimi lazima na mimi nichukue kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhakikisha William Ruto ni William Ruto ni kuna kazi nyingine mimi niko nayo? Nataka niwaulize Gen Z, William Ruto nilipoenda kwake kumwambia mtoto yangu ameshikwa, alipiga simu kwa Noordin Haji, mtoto akaachiliwa. Nikamuuliza, kwa sababu ni wengi wameshikwa, familia zao hawajui wako wapi. Mpaka saa hii wanalia. Hawajui, hawana mtu wa kupigia simu. Si ni kweli? Lakini William Ruto alipigia ofisa wa serikali, si ni kweli? Kwa hivyo William Ruto anajua ni nani ana abduct watu. Kuabduct ni kinyume cha sheria za katiba ya Kenya na international law. Ni kweli? Sasa jana William Ruto ati kwa prayer breakfast anasema kama tulikosea, kama tulikosea, kwani kushika watu si makosa? Kushika watu, kuwaua, kuwaficha si makosa? Ati Ruto anasema kama tulikosea, ati kama tulikosea natoa msamaha. Iko msamaha hapo? William Ruto, take your apology to Sugoi. Ni kweli? William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term. Harambee! Jameni, mambo ni mengi, lakini ule uchungu tuko nao Kenya. William Ruto anasema hawa watu wanapokusanya hakuna jambo ya kuongea. Lakini tutaongea mambo ya uchumi, uchumi ambao uko umefilisika. Sasa nataka tumpatie mawaidha ati atengeneze uchumi, na tunajua kazi yake ni kupora. Mkisikia Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua, mkimsikiza Franklin Mithika Linturi, munisikie nikiwaambia State House is a scene of crime. Jameni, leo nimeona aliyeingia kwa ofisi ile nilikuwa ya Attorney General amesema ati public seal ako nayo sasa. Tangu haya mambo yaanze kuzungumziwa, sijui alikuwa amelala, na sina vita na huyo mama kwa sababu she actually means well kwa roho yake. She means well, but you know she is a civil servant, sio mwanasiasa. Mheshimiwa His Excellency Musyoka, Kalonzo Musyoka hapa anaweza kuwaambia, na hawa wote nimetaja hapa, wakati Kenya inaenda kukopa pesa, tuseme kwa World Bank, opinion ile inatolewa ni ya Attorney General, na lazima kuwe na public seal, ile muhuri. Isipokuwa hapo, hata mpeleke hiyo opinion kwa World Bank, hamwezi pata pesa. Sasa hiyo Ruto anataka kuweka pale Ikulu. Sasa jameni, wanataka tukae hapa ati tuwaambie vile tutatengeza uchumi.
Ni kweli ni vizuri tutengeze uchumi, lakini mtatengezea Ruto uchumi kweli? Kama ingekuwa isipokuwa ni sisi ni watu wa kufuata sheria. Kesho tungesema Otoko enda Sugoi. Hapa ni kweli? Ama tuanze polepole hivi tunasema one term polepole tumpeleke, kwa sababu yeye ni mtu anapenda wheelbarrow, tupeleke yeye polepole na wheelbarrow, ama namna gani? Sisi katika chama cha Democratic Party, yeah, tuko ndani ya huu muungano ambao tumesema kazi yetu ni kuhakikisha kwamba utawala duni wa William Ruto tunatamatisha wakati uchaguzi unaitwa. Ikiitwa kesho kutwa, ikiishwa baada nyuma ya mwaka moja, iitwe 2027, hii team baito momelewa muitabizwe ne my brother umutabize nie nine na Kikamba. Emau nene wa Kikamba na nene na Kikamba. Ona ila mbathisia wa mayo no ngwe wa ndo akwasia. Kwa I want to assure you, nyinyi ndugu zangu, unajua nilikuwa nimeambia mheshimiwa ningekatia hapa, lakini nikasema acha nizunguke kidogo nione vile Kenya iko, vile inaharibiwa na William Ruto, Kwa sababu sisi ametukera sana. Yangu ni kuhakikishia kwamba ndugu zangu na dada zangu, sisi hapa mkituona hivyo tuko na nia. Gen Z mmejam. Na kama mmejam, one term. One term. Ruto one term. Ruto Sugoi direct. Harambee! This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. God bless you. Harambee! Harambee!
One time.
God bless you.
Aya, umesikia expert, na kuna mengine anajua ya ajabu. Mimi ningetaka niite Masai kabla ya kuita ndugu yangu Eugene Wamalwa. Kuna senator shupavu. Unajua Masai hawaogopi. Mheshimiwa Senator Seki, kabla ya kukuita, nataka ujue hawa watu